Clock out shift yangu ya mwisho kabisa, na hapa ndo sitarudi tena. Hiyo namba yangu, na nimefanya masaa chache kwa wiki, utaona masaa 11 tu wiki, sikufanya sana kazi. Na hapa kuna ku clock out mara ya mwisho, Awadhi Mshana. Bye bye Taco Bell. Bye bye this place. Bye. Leo imekuwa siku yangu ya mwisho kufanya kazi. Napofanya kazi, kusema kweli nimejifunza vitu vingi kutoka kwao, lakini maisha yanaendelea ndugu yangu. Nimekuwa very emotional wakati nakaribia ku clock out. Umeona? Very emotional. Almost nataka nilie. Lakini wanaume tunajikaza, wanaume tunabeba vitu hapa moyoni. Hatuliagi bure kirahisi, lakini sometimes it's okay to feel emotional. Hata kama ni mwanaume. Ni moja part ya kuonyesha kama wewe ni binadamu, sio roboti. Umeona, watu wengi wanadhani ya kuwa mwanaume kwamba hauwezi ukawa emotional, lakini mwanaume pia unaweza ukawa emotional. Mimi almost nataka ni cry kwa sababu najua kabisa naondoka na wale watu niliokuwa nimefanya nao kazi almost a year. Kukutana nao tena ni majaliwa. I've made some friends. I had some memories, good and bad. No, sometimes bad is a part of life. No. Nimekuwa na kumbukumbu nzuri na mbaya, lakini mbaya pia ni part ya maisha. Sometimes pia tunajifunza kutokana na hizo kumbukumbu mbaya. Unaona? It's part of journey. Ni part ya kukua pia. Kwa hiyo silaumu kama kuna mtu nilimkosea wakati nafanya kazi, nimeomba radhi kwa mtu ambaye nimemkosea. Vingine ni sehemu ya maisha tu, ni sehemu ya kazi. Umeona? Kabla sijaondoka waliniambia nifanye muda yangu ya mwisho sababu tuna order, sababu kuna watu wana order stuff, wameorder stuff online, vitu online. Kwa hiyo nimefanya order yangu ya mwisho. Almost nitaka nilie sasa. Yaani unajua unafanya kitu kwa mara ya mwisho. Yaani kama unafanya kitu fulani, kama unajenga au kama unatengeneza kitu fulani au kama una make kitu fulani katika hiyo kazi, katika hiyo ofisi, unaambiwa hichi ni mara ya mwisho. Unajua tukiwa kazini tunakuwa tuna take advantage, tunafanya vitu kwa tuna take things for granted. Ndugu yangu, usichukue kitu kwa granted, usikidharau kitu hata kama ni kidogo. Ama hata kama kazi yako ni ndogo ya kawaida tu, unauza mkaa, unauza nini, ina thamani. Ina thamani kwa watu wanaokuzunguka, ina thamani, inategemea ni relationship ambayo unaitengeneza. Mimi nimetengeneza relationship almost a year na wale watu. Sometimes unaenda ku clock in kazini, ujisikii kufanya kazi, lakini unatakiwa uweke face ya bandia kwenye kama unatabasamu, unafurahi, unaenjoy kufanya kazi. Then unakuta mtu mwingine kaingia kazini, hana mood ya kufanya kazi, lakini unatakiwa umchangamkie. Just treat everybody as a human. Unamtreat kila mtu kama binadamu wa kawaida. Umeona? Unakutana na mtu mwingine sio very nice to you, still you trying to be nice to them, lakini unakuta mtu anakutreat lakini unaona kabisa huyu hanipendi hivyo, lakini sasa unafanyaje? It's a job. Unabidi umtreat tu kama wewe, kama mtu binadamu wa kawaida, nice. I just try to be nice to everybody, to be honest. Kila mtu ambaye alifanya naye kazi, kila mtu anasemea, anafurahi. Watu wengi waliofanya nami kazi wanafurahi sana, walifurahi sana uwepo wangu pale. Kama nilichangamsha ile kampuni fulani, nilichangamsha customer walikuwa wananipenda, wafanyakazi wenzangu sio wote, lakini asilimia karibu 90 out of 100 walikuwa unaona kabisa genuine happy. Yani wana ile furaha ya ukweli, sio kama wanaigiza kufurahi kuwepo wangu, yani wanafurahi kweli. Tangu mpaka leo naondoka, Wengi wao ukiwaangalia usoni mwao utaona yani wamejaa unyonge. Wamejaa unyonge. Mimi mwenyewe nilijaa unyonge kusema kweli. Of course kweli tunaenda kwa kwenda kupambana kutafuta opportunities zaidi ya hii. Umeona? Nimelipwa dola hizi 20 20 ngapi? Of course ni pesa nzuri, lakini the memory I had with them is more than money. It's valuable than money. Umeona? Najua kuna memory sio nzuri, kuna, lakini na ignore. At the end unafuta memory zote mbaya, unabakia na memory nzuri, kwa sababu hivyo ndio unatengeneza maisha na unatengeneza upendo. Wanasema chuki mchoma yule mwenye kuhifadhi, si ndivyo? Kwa hiyo hata kama kulikuwa kuna vitu zile strife ndogo ndogo, zile magomba, yani kitu ambacho mmekwaruzana labda emotionally, hujapenda vitu fulani, umefanya kazi kwa namna fulani, wewe umefanya kazi kwa namna fulani, mjapenda. It's just a part of the journey. Na mimi kama mimi ni rahisi sana kusamehe, nimesamehe, lakini hivyo ni vitu vichache sana, yani hiyo ni mara chache sana vitu kama hivyo kutokea katika kazi yangu. Mara nyingi it's just a happy, happy place to work, it's very happy place to work. Na sometimes tunajua vitu thamani yake siku ambapo tunaondoka. Tunajua thamani ya familia siku ambayo unaiacha familia yako. Umeona? Kama ilivyokuwa tukiwa Tanzania, labda mimi mfano tulikuwa Tanzania, unachukua for granted kuwa na familia yako, unaiona pale mama yako, ndugu zako, na unaona just okay, they will be there every day. Siku ambayo unawaacha, kama mimi nilivyowaacha nakuja Marekani, unakuja unaona, I left my family behind. Yani hiyo moment, sijui kama kuna mtu ana connect, ana resonate na hiyo moment. Kuna mtu ana resonate na hiyo kitu ninachokiongea hapa, sijui. Siku kile kitu ambacho ulikuwa unakiona kawaida, unamuona labda mzee wako labda au ndugu yako labda, unamuona kila siku, siku labda amekuacha kwa masomo, amekuacha kwa namna yoyote katika haya maisha, ameachana, ametengana, au mpenzi wako unamuona tu kila siku kawaida anaingia, siku mmeachana, that moment you really start to understand kwamba haya maisha usichukulie kitu chochote for granted. Everything is a blessing. Sometimes tunakuwa tuna ile ego, umeona, inatu blind kuona vitu katika reality, kuona vitu kama hivi ni blessing. Lakini most of things we are surrounded with is a blessing, but we don't see it. We don't see it mpaka siku vinaondoka. Kusema kweli, nitawamisi sana marafiki zangu nilojenga. Always kila sehemu naondoka nawamisi. Nimemisi shule, high school, unaondoka, unamaliza, upo shule, unamaliza shule, upo chuo, unaondoka chuo, unapata emotion, unawacha watu ambao umejuana nao almost 3 years. Alafu tena unafanya kazi. I just stick with my job for a year with them. That job nimekaa nayo ndani ya mwaka mzima, una karibu fanya kazi moja. It's very hard decision sometimes. I mean, sometimes I feel like you being selfish, unawaacha watu ambao umewazoea, mmezoeana, mmekuwa kama part of family hivi. Lakini I have to move on. I have to make my life better, man. Can't just keep working at that job. I mean, I don't want to mention the company because they didn't sponsor me. So siwezi nikawa naendelea tu kufanya kazi sehemu nafanya kazi kwa dola 20, dola ngapi. Maisha inabidi yaendelee. Tawamisi sana lakini. Naenda ku clock out. Unajua huku unaingia kazini una clock in na una clock out. Hivi ushai kuimagine siku ya mwisho unafanya kazi unaenda ku clock out, unaondoka ndo bye bye hiyo, yani kuonana. It's very emotional, man. Very emotional. Very emotional. Kuna watu walikuwa kama my best managers, my best work co-workers. Unaona? Kuna watu wamenipokea na sasa hivi nakumbuka siku ya kwanza naajiriwa pale se. Yaani unajua unaajiriwa sehemu hujui chochote. Yaani mimi nimeajiriwa pale sijui chochote se. Nikijikumbuka yani mpaka nasema da, yani Nimetoka mbali sana. Ile sehemu, ile kampuni ile imenifundisha vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Yaani nilikuwa like I don't know. Sijui chochote. Taratibu unajua, unajifunza hivi, unajifunza hivi, una connect na watu, unajua kufanya kazi na watu, unajua to do transactions hivi na hivi. And then even ilifika mahala bosi wangu alitaka anifanye niwe manager. Can you imagine? Yani unafika mahala mtu yani wale environment watu wanakukubali mpaka bosi wangu mimi alitaka anifanye niwe MIC, manager in charge wa shift, yani kama leader, shift leader, so manager wa store, yani shift leader. Lakini it is what it is. Life has to move on, man. I don't know. It is what it is, man. Sometimes, haya ndo maisha. We all go through these moments sometimes. Unakuwa una mtu unamkubali, una rafiki unamkubali, una mpenzi unamkubali, una kazi, hata kama unaiona ya kiboya, ya kawaida, lakini siku ambayo unaiacha ile kazi, au siku unamwacha yule mpenzi wako, au siku unamwacha yule rafiki yako, it's another level of emotions. Sometimes hata unashindwa hata kuielezea hiyo emotion unaifeel yani. Sababu sometimes hizi lugha tunazoongea hizi Kiswahili, Kiingereza haziwezi zika explain how we feel sometimes. But kupata watu ambao mnafanya kazi nao wanakwambia God bless you and I pray for you to achieve your dreams. Mtu anakwambia nakuombea Mungu akubariki na Mungu aweze kukufungulia milango uachieve ndoto zako. Mtu ambaye haumjui, sio ndugu yako. Can you feel that? Sio ndugu yako ya wadamu, sio baba yako, sio mama yako. Watu wanakuombea ni kwa sababu tu mmekutana kazini, mmefanya kazi ndani ya muda mfupi, mmejuana, mmezoeana, mmekuwa kama just like a family. Ndio maana nakwambia ndugu sio kuzaliwa pamoja, ndugu it's a lot of things. Mtu anakuombea Mungu akubariki, Mungu akufungulia. Sometimes hata ndugu zetu wenyewe wa damu, sometimes sio kama kila ndugu yako anakuombea vitu hivyo. Yeah? Sio ndugu zangu, ndugu sizungumzii mimi ndugu zangu wananiombea, mimi ndugu zangu wapo vizuri. Namshukuru Mungu kuwa na ndugu wazuri sana, ndugu ambao wananijali, wananikubali, wananiombea. Bi mkubwa wangu ananiombea, ananikubali. Mwanae nampenda sana mama yangu, lakini nazungumzia watu in general. Kuna watu ndugu yangu, ndugu zao walitegemea ndugu zao ndo wawaombee na nini, wape baraka, ndugu zao wanawarudisha nyuma. Lakini sasa unakutana na mtu hapa from nowhere tu, imagine unanifanya na mtu kazi, anakwambia Mungu akubariki. Can you feel that sense of feeling like, umeona tena mtu akujui, mmekutana tu anakuombea Mungu akufungulie milango to achieve your dreams. I pray for you. You are a very nice person. Unajua kuna muda mwingine watu wanadhani maneno ni kawaida tu, maneno unaweza kuyatamka. Maneno yana pande mbili za shilingi, ina pande mbili kama shilingi. Kuna maneno yanaweza yakakudestroy emotionally na mentally. Yaani kila ukifikiria lile neno uloambiwa na mtu fulani, na rafiki yako na ndugu yako kwamba labda hutaweza kufanikiwa hichi au huwezi kufanikiwa hichi, lile neno unakuwa linakaa ndani ya akili yako forever, au ndani ya moyo wako unakuwa unalikumbuka, linakuumiza, linakudestroy. It's a destroyer. Maneno anakuambia maneno yanaumba, ni kweli. Lakini maneno pia pande ya pili ya shilingi, the words can do a massive thing. Yale maneno ya binadamu mwenzako anayokuambia tu kwa genuinely, kwa upendo kabisa. Umeona? Mtu anakuambia kabisa Mungu, yani akikuambia maneno mazuri, that's a lot. Mungu aitikie dua zao bwana, wanaoniombea wote.
Maneno yanaumba, maneno baraka, maneno pia yanakufanya usisahau wale watu ambao wamekwambia maneno mazuri. Kama vile ambao usahau watu ambao wamekwambia maneno mabaya, pia uwasahau watu ambao wamekunenea maneno mazuri. Huwezi kusahau. I will just keep remember them forever. Like these people, they prayed for me before I leave my job, before I left my job. Na hiyo ndo safari yangu ya Marekani. Nyie guys mmekuwa na mimi pia toka mwanzo, siku ya kwanza nafika Marekani, naenda kutafuta visa, napata visa, panda ndege na kuja Marekani for the first time. It's quite a journey, man. It's quite a journey, man. Mungu Bwana, haya maisha haya, it's amazing sometimes. Sometimes watu wengi hatufikiriagi sana hivi vitu, na ndio maana tunakuwa tunazikwepa hizi emotions. Umeona, kila ukifikiria, ukikaa chini ukifikiria emotion unazikwepa, lakini emotion, ndugu zangu, it's very important kukaa chini na kuponda. Kuponda labda kama ni kama kufikiria kwa Kiswahili, kufikiria baraka zako, kufikiria vitu ambavyo vinakusumbua, kufikiria all those type of emotions is very important. It's like meditation. It's help to cure you. To cure it, like kumeditate through emotion na kusaidia ku cure all your problems, like your heart, your issues, mentally, physically, like internally, spiritually. We can say spiritually inakusaidia kukuponya. Cha kwanza, watu dawa nadhani dawa ya stress na nini ni kwa sababu ni kwenda tu hospitali na kutaka dawa za kupunguza stress. Dawa stress sometimes ni kumeditate na kuallow yourself, jiachie mwenyewe uende through all the emotion. Kama kuna kitu kinakukwaza, fikiria, kaa chini, meditate. Kama unaweza kulia, lia. Lia kabisa, yani vile unajiponya machungu ya maisha, unajiponya machungu ya matatizo. Pia inakusaidia to love yourself. Unajipenda kwamba hey, I've been through this before and I love myself and I'm very smart and I'll just get over it. I'll get through it. Unajipenda mwenyewe kwa sababu unajiona kwamba I make a progress. Yani unajiona kabisa unatengeneza progress. Ile kukaa chini kumeditate through emotion, where you came from and where you going, inakusaidia pia kuona hatua unazozipiga katika maisha yako. It's very important. Watu wana ignore. Sasa Waafrika tuna ignore sana emotions zetu. Na familia pia zinatufundisha kuignore emotions zetu. Yani mtu ukiwa unajisikia kama una huzuni au unalia, mtu anakuambia, ah, wewe mwanaume huwezi kulia, ah, wewe mwanaume huwezi kukaa na huzuni huzuni. It's very important to feel whatever you want to feel. It's very important. Unaona? Pia kujua baraka zako. Mungu pia anatubariki sana vitu vingi sana, lakini kwa sababu hatukae chini na kufikiria, tunakuwa tunazidharau baraka au tunakuwa vipofu wa zile neema au blessing ambazo Mungu ametupa. Kwa sababu hatukae chini na kufikiria blessing gani na gani Mungu ametupa, tunakuwa I can see it's not a big deal, naona naweza kupumua, naweza kwenda kazini, naweza kufikiria, naweza kufanya hivi. Yani unaona it's just normal, but it's not normal. Some people, they don't have that blessings. Unaona? Ah, nimekuja tu Marekani, just a coincidence. Ah, imetokezea tu nimekuja. Hamna, kuna watu leo nyie ndugu zangu mnanifollow, mna Instagram, mnanifollow YouTube hapa. Kuna watu wapo Marekani wananifollow, kuna watu wapo katika situation ambao wanatamani kuja hii Marekani lakini hawapo. Kwa hiyo sometimes unapokaa hivi unapoongea, you just try to meditate all your blessings and say, God, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Sometimes Mungu hakupi kila kitu, lakini kuna vitu anakupa ushukuru. Kwa sababu wewe unawaza tu, mimi sina Ferrari. Kuna quote moja, inasema sometimes the most difficult things to obtain, the most difficult things to obtain, they are not the most hard things to What the quote inasemaje? Okay, inasema the most hard thing to obtain, they are not the most valuable things in your life. It's true. Wanakwambia vitu ambavyo ni kwa Kiswahili, vitu ambavyo ni vigumu sana kuvipata, sio vitu ambavyo, sio kwamba ni vitu ambavyo ni sio kama ni vitu ambavyo vina value sana katika maisha yako. Mfano, unataka labda private jet, unataka Ferrari, sijui unataka Range Rover, sijui unataka nini, haya magari, material things, unataka fancy house, mansion. Okay, it's very hard to have a mansion. It's very hard to have a Ferrari. Ndio ni ngumu ku obtain, yes? Tunakubaliana, sio kila mtu anayo material things haya madude haya. Lakini sio kama ni valuable. Angalia marafiki, kutengeneza urafiki, ile genuine friendship. Unajua katika watu ambao wanatuzunguka labda 10, pengine mtu mmoja tu ndo rafiki yako wa kweli kabisa, anaweza akataka akapambana kabisa na upanga kukupambania wewe haki yako ipatikane. Katika watu 10 au katika watu 100 inawezekana mmoja tu. Kwa hiyo kupata rafiki wa kweli ni ngumu katika maisha. Kupata mapenzi ya kweli, unajua huyu ni mpenzi wangu kabisa, nikiumwa leo siwezi kwenda kazini na nini, atabaki na mimi, atanihudumia, atanisaidia mpaka kama nazikwa, mpaka nazikwa, huyu atakuwa katika all my side. That's very difficult to get. Kuna watu wangapi wana mahela lakini hawana wapenzi ambao wale wa genuine love, true love. Kwa hiyo nakwambia the most hard things or difficult things to obtain, they are the not valuable things. They might not be the valuable thing. They might not be the most valuable thing. Ni kweli. It is what it is, guys. Take it or not. Lakini natumaini utachukua maneno yangu, utajifunza. Nyie pia mmekuwa wadau wangu wa muhimu sana from my beginning of my journey, kutoka safari yangu ya mwanzo kuja Marekani mpaka napata kazi, pita hivi, pita hivi, piga kazi. Wengine tunasaidia ndugu zetu sasa hivi. Umeona, fika mahala sasa hivi tena kazi unaiacha, una move on katika stage nyingine. It's like amazing, man. Alhamdulillah. God is great. God is great. Look at me. Look where I am. It's a miracle. God is great, bro. Keep struggling, keep grinding every day. You are doing an amazing job every day. Kila siku moja unaenda kazini, kila siku moja ambao unapambania ndoto yako. That's amazing. Umeona? Mengine mwachie Mungu, utafika tu sehemu ambayo unataka kufika. Katika hiyo level unataka kufika katika maisha yako utafika tu. Hivyo vitu ambavyo unavitaka katika maisha yako Mungu atakupa tu someday. Umeona? Na kama hatakupa hivyo atakubadilishia katika vitu ambavyo ni muhimu zaidi na vitakufanya uwe na furaha zaidi kuliko hivyo ambavyo unavipanga sasa hivi. I appreciate you so much, guys. Na kama ni mgeni katika safari yetu, katika familia yetu, please subscribe au like hii video. Umeona, comment hapo uniambie emotion gani ambazo ushawahi kupitia katika maisha yako huwezi kuzisahau. Uliachana na watu gani, au mpenzi au rafiki, huwezi kumsahau rafiki au huyo mpenzi wako ulioachana naye kipindi hicho. Midday naachana na kazi yangu ya zamani. I'm looking forward to join Army, US Army. It's like fun. It's like a joke, man, but it's real. I can't believe I'm joining the army today. I mean, near future. See you guys. Nahisi kama nimeongea sana, lakini pengine hata si make sense. Na kama si make sense, I'm sorry. Sometimes we don't have to make sense to people. We make sense to ourselves, that's all. Unaona? See you.